Hii ni Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Digital ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Bwana, kubwa kuliko leo, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ameweza kuzungumza na waandishi wa habari hapa jijini Dodoma. Na hii ni ratiba yake ambayo kila wiki lazima azungumze kwa ajili ya kutoa ripoti mbalimbali za serikali, na kubwa zaidi ambalo amelizungumza ni kuhusiana na ukarabati wa soko la Kariakoo, soko ambalo litajengwa kwa levo ya kimataifa. Na ripoti hiyo leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataipokea. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Wiki hii kumekuwa na mjadala kidogo juu ya soko la Kariakoo. Naomba kuambia kwamba maandalizi yanaendelea, kwanza ya kulikarabati soko hili na kuliandaa ili liwe. Lengo la serikali ni kuhakikisha baada ya ile ajali ya moto soko la Kariakoo lirudishwe katika sura ya soko la kimataifa. Kwa hiyo kama kuna kazi kubwa, na hii leo hii Mheshimiwa Rais anapokea taarifa juu ya maandalizi yanavyokwenda na juhudi mbalimbali, lengo letu ni kwamba sasa soko la Kariakoo litakaporudi liwe ni soko la kimataifa, soko ambalo linaendeshwa kama masoko mengine duniani yanavyofanya. Kama wengine wanafanya biashara saa 24, Kariakoo pale iwe saa, lakini yawe mazingira mazuri yanayovutia, yawe mazingira salama. Na kama mnavyoona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Makalla anafanya juhudi kubwa kuhakikisha yale mazingira hatari yaliyopo pale Kariakoo yanaondoka. Tunakuwa na soko la kimataifa lakini lenye ustaarabu ambalo linawahakikishia usalama wafanyabiashara wetu na pia watu wanaokwenda kununua bidhaa katika soko hili waweze kuwa na usalama na furaha wanapotumia soko letu hili la Kariakoo.